Tumpongeze sana ndugu yetu Johnson. Johnson, kitendo cha yeye kuamua kuwekeza kwenye sekta ya madini ni uthubutu mkubwa sana. Hii sekta unaweza ukaweka pesa ikapotea. Kwa lazima aweko mtu mmoja aliye tayari kubeba hiyo riski. Kiswahili kinakimbia jamani. Kubeba hiyo bahati nasibu. Hiyo bahati nasibu atokee, akipatikana huyo mtu aweke hela yake. Ikipotea hana mahali pa kudai hela yake. Ikipatikana basi alhamdulillah imepatikana. Lakini ikipotea amepoteza yeye na familia yake. Johnson amefanya kazi kubwa sana. Hapa hapakuwa na shughuli nyingi kwa miaka mingi. Asingekuwa Johnson tungekuwa wapiga mdomo. Tunao wachimbaji wanaochimbia mdomoni. Johnson anachimba kwa kutenda. Ukienda pale utakuta mashimo yaliyochimbwa, ana kazi kubwa ya kuendeleza, anajenga mtambo mkubwa wa kuchenjua dhahabu, kwa Kiingereza unaitwa vat leaching, utakaokuwa unachenjua dhahabu hapa hapa na kuisafirisha ikiwa dhahabu kwenda kuichoma kwenye elution plant. Kazi hii amefanya mtu mwema huyu. Sisi kama Wizara ya Madini na kama serikali ya mkoa na viongozi wote tulioko hapa tunamuunga mkono Johnson, na tunatamani wawekezaji wengine wengi zaidi wa aina ya Johnson waje wawekeze kwenye maeneo haya. Ametuambia mlolongo wa changamoto nyingi alizonazo. Nataka nikuhakikishie Johnson pamoja na watu wa Lukarasi na Mbinga, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa CCM na DC wetu, sisi Wizara ya Madini ambao tumepewa kazi ya kusimamia sekta ya madini, tuhakikishe hizo changamoto kama sio kuzimaliza kabisa, zinapungua kabisa. Kwa hiyo niwaombe wale mnaofanya kazi kwenye mgodi wa Johnson mfanye kwa uaminifu. Watanzania niwaambie, uchimbaji huu tunategemeana wote. Wachimbaji wadogo tunawahitaji, wachimbaji wa kati tunawahitaji, wachimbaji wakubwa tunawahitaji. Mchanganyiko huo lazima uwepo. Huo ndio utakaofanya sekta iende mbele. Hatuwezi kufanya nchi nzima ikawa ya wachimbaji wadogo, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Lakini pia hatuwezi kufanya nchi ikawa ya wachimbaji wakubwa tu, wadogo wakakosa, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Lakini lazima wawepo watu wengine wanaotoka kwenye uchimbaji mdogo wanaenda kwenye uchimbaji wa kati. Uchimbaji ni safari inayotoka kwenye zero kwenda kwenye uchimbaji mdogo kwenda kwenye uchimbaji wa kati kwenda kwenye uchimbaji mkubwa. Na uchimbaji mkubwa ili uwepo ni lazima kuwe na utafiti. Utafiti unatolewa leseni inaitwa prospecting license, leseni ya utafiti. Kwa maneno mengine wameyasema hapa PL. Ni lazima tuwavutie watafiti waje kwenye nchi yetu, waungane na serikali, GST, tufanye utafiti kwa pamoja, tujue mashapo yaliyopo yanayostahili kuchimbwa. Lakini yako kweli ma PL yameisha muda wake, watu hawayaendelezi, wameyashikilia peke yake. Hayo tutaendelea kuyafuta. Na ndio maana liko eneo hapa limetajwa, kuna watu wameweka maombi pale. Sasa tumekubaliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na Ruvulema, yale maombi yote ya wale watu walioweka, tutafute vikundi vya watu ambao watachimba maeneo haya. Tuachane na watu wanaokamata maeneo kutegeshea kusubiri wachimbaji wavumbue dhahabu waje waondoe. Kwa hiyo yale tutawarudishia watu wa Lukarasi, na watu hao wa Lukarasi waunde vikundi vyao waanze kuchimba. Lakini wasipochimba tutayafuta, tutatafutia watu wengine. Lazima tuambiane ukweli. Mimi bwana nawaambieni, sitaki kusema uongo kwa sababu jehanamu na kuogopa. Wale wasioyaendeleza tutayachukua, tutawapa walio tayari kuyaendeleza. Na kwa hiyo hivi leo nikitoka hapa, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC pamoja na Ruvulema, tupate hivyo vikundi. Alimo upokee hivyo vikundi, tuwapatie hizo leseni, waanze kuchimba. Tunataka tuone hapa panachangamka, watu wanafanya biashara. Si ndio jamani? Madini yakiwepo hapa uchumi utachangamka, wa bodaboda atapata mteja. Si ndio jamani? Watu watajenga nyumba nzuri. Wale wenye soya watauza, wenye mahindi watauza, wenye maharage watauza, wenye kuku watauza. Hata wale wenye bia, wanunuzi wako wa bia hawatakukopa kwa sababu wana keshi. Watalipa keshi. Mzunguko huo unafanya uchumi wa Lukarasi na Mbinga uchangamke. Si wote wataenda kwenye uchimbaji. Kuna wengine watakaa hapa, dhahabu watakuwa wanaona inapita kwenye gari inaenda, hawajawahi kuiona na wala sio kazi yao. Yeye ni bodaboda yake. Kwamba katika maeneo hayo yote makubwa yenye PL Unaweza ukagundua madini ya aina nyingine. Kwa mfano PL imechukuliwa halafu ni ya dhahabu, baadaye ukagundua madini ya vito kwenye hilo eneo, eti watu wanazuiwa. Sheria haiko hivyo. PL unachukua kwa ajili ya madini maalum, kama ni dhahabu ni dhahabu. Akitokea mtu mwingine akagundua madini ya vito, sheria inaruhusu huyo aliyegundua madini ya vito apewe fursa ya kutafiti madini yake ya vito. Kinachohitajika, huyu mwenye leseni aliyetangulia atoe kibali, kwa Kiingereza tunaita consent, atoe ridhaa kwamba njoo tutafiti kwa pamoja. Nitawapa mfano. Ukienda kule Songwe kuna kampuni inaitwa Heritage, ilipata leseni ya kuchimba mafuta. Wakati wanachimba mafuta, mtu mwingine akagundua kuna gesi inaitwa helium. Tulichofanya, tulimfanya Heritage atoe kibali cha helium aje kutafiti madini mengine, inaruhusiwa. Kwa hiyo kama utaona kuna vito wakati kuna mtu ameomba, akikukatalia tuambie, sio kazi yake yeye. Hizi leseni zote ni mali ya serikali, sio ya mtu. Wewe unapewa lease kama ambavyo ardhi ni mali ya serikali, wewe unapewa lease peke yake kumiliki kwa muda. Kwa hiyo hilo jambo wala halipo. Kama kuna maeneo ambayo yapo, tuambiane tunafanyaje. Maana kuna watu wanachanganya kati ya haki madini na haki ya ardhi. Hizi ni haki mbili tofauti. Na kuna watu wanaamini haki ya ardhi ina nguvu kuliko haki madini. Hapana. Haki hizi zote ni haki za serikali. Unapewa wewe Mtanzania kwa muda mfupi. Na sheria ya madini inasema hivi, madini yote ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, koma, na atawekwa chini ya uangalizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote. Ardhi yote ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na itakuwa chini ya uangalizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote. Wewe kwenye ardhi ndio maana unapewa kitu kinachoitwa lease. Na mwisho kabisa, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ametuelekeza sisi wote huku aliotuteua, kuanzia RPC, kamanda wa TAKUKURU, wote walioko huku mpaka mkuu wa mkoa, tuje tutatue kero zenu, sio tufanye show. Kama mna kero tuzimalize kabla yeye hajaja. Na wahakikishieni Wizara ya Madini, ndio maana tumekuja wote na katibu mkuu wangu tunaye hapa. Tunataka haya mambo yenu yetu yakae vizuri. Tunaenda kwenye makaa ya mawe na kwenye tutawaambia, lakini hapa Lukalasi fanyeni kazi kwa amani. Johnson, chochote unachohitaji kutoka serikalini tutakusupport. Tutakusupport hata kukuunganisha na mabenki wakukopeshe ujenge mtambo mzuri zaidi kuliko iliyokuwa nayo. Tunachotaka ni kuona unazalisha zaidi.
Na sisi kama mkoa, Mheshimiwa Waziri, kwa huu ushirikiano na usikivu wako ulionao, tunakuahidi kazi yetu ni kutoa ajira kwa wananchi wetu, ni kuongeza mapato ya wananchi, lakini na ya taifa. Na sasa na sisi tukatende haki, tujiunde kwenye vikundi vyetu kwa wale wenye nia ya kuchimba, tuache majungu. Ndio maana ukiondoa S kwenye Songea inabaki nini? Sijasikia vizuri. Ukiondoa S kwenye Songea inabaki nini? Ongea. Sasa na nyinyi watani wangu wakati mwingine mnaongea mno, halafu kutenda maana yake inakuwa kidogo. Fursa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inawapa kwa kila namna, ikiwemo kututuma sisi wasaidizi wake tuje tuwaongoze ili mpate tija. Mwache kuongea, mtende zaidi. Tunaelewana wana Lukalasi? Lukalasi oye! Doto Biteko oye! Mbinga oye! Ivume Ruvuma ivume! Ivume. Asanteni sana na nawashukuruni sana.